Hayo yamejiri katika kikao cha tatu cha kupata maoni ya wadau mbalimbali juu ya kuomba na kuanzishwa kwa halmashauri mpya ya wilaya hiyo, ambapo wamependekeza kuipa jina la halmashauri ya wilaya ya Kitulo, na hii ni kutokana na changamoto ya upatikanaji wa huduma na umbali kutoka makao makuu ya halmashauri ya wilaya mama ya Makete, ambapo wameiomba serikali kuwepo na halmashauri mbili katika wilaya hiyo.
Ni kikao cha tatu toka tumeanza mchakato, kikao cha tatu cha mchakato wa uanzishaji wa halmashauri ya wilaya ya Kitulo. Halmashauri ya wilaya, naomba nisisitize kwamba halmashauri zote zina mangazi. Kuna halmashauri ya kijiji, kuna halmashauri ya wilaya, kuna halmashauri ya mji, kuna halmashauri ya manispaa, kuna halmashauri ya jiji. Sisi tunaomba halmashauri ya wilaya, tofauti na wilaya. Wilaya ya utawala ni nyingine, wilaya halmashauri per se kwenye Kiingereza inaitwa district council, ndio tunayoiomba district council. Hatuombi council per se inaning'inia, is a district council.
Sababu zilizotuongoza katika kuomba hii halmashauri ya ziwe halmashauri mbili, moja, sababu ya msingi kabisa ni jiografia ya eneo la Makete. Jiografia ya eneo la Makete ni kubwa sana. Kwa hiyo kuwa na halmashauri moja imepelekea kuona kwamba uendeshaji umekuwa ni wa gharama kubwa sana. Nitoe tu mfano mdogo. Mwananchi anayetoka kijiji cha Ikovo kwenda Makete anahitaji kutumia zaidi ya 80,000 kufika Makete, na ama atapita Njombe zaidi ya kilomita 200 au atapita Mbeya zaidi ya kilomita 170 huko. Sasa hii ni gharama kwa mwananchi pia, lakini na uchumi wetu tunafahamu. Lakini sababu ya pili ni haki ya kikatiba kwa wananchi kuomba hilo, kwa sababu moja, linaenda kuchochea maendeleo. Serikali inaenda kusogeza huduma za maendeleo kwa mwananchi. Vituo vya afya, hospitali, mashule, miundombinu na idara mbalimbali kama za TARURA na kadhalika zitasogea kwa mwananchi. Lakini jambo lingine ni kuwinda vote au kasma au fungu kutoka serikali kuu. Fungu kutoka serikali kuu ambalo litaenda kuchochea maendeleo kwa wananchi. Lakini jambo lingine ambalo ni la mwisho ni serikali au hizi halmashauri mbili kubuni vyanzo vingi vya mapato ili kuchochea maendeleo kwa mwananchi. Leo hii tunaitegemea halmashauri ya Makete, sawa, ni jambo jema. Lakini punde tutakapokuwa na halmashauri nyingine mpya, hii halmashauri mpya itabuni vyanzo vingine vya mapato na vile vyanzo vya mapato vitachochea maendeleo kwa mwananchi. Kwa hiyo hata shughuli za waheshimiwa madiwani, watendaji na serikali kwa ujumla, ambao lengo kuu ni kuinua maisha bora kwa mwananchi, itakuwa tayari inaenda kutimiza haja yake.
Kwa upande wake, Clemence Ngajilo, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Makete, amewaasa wananchi na wadau hao wasikubali kugawanyika, badala yake amewataka kuwa kitu kimoja katika mchakato huo na kuiomba serikali kuwepo na halmashauri mbili katika wilaya ya Makete.
Kwenye jambo hili linavyokwenda, nadhani litakuwa linabeba mambo mengi. Naomba niangalize yafuatayo. Jambo hili lituunganishe. Jambo hili tusianze kuonyesha vidole kwamba fulani ametuacha, fulani anatusaliti. Na kwa kuwa mkurugenzi wetu amesema mambo mengi ni ya kitaalamu, hebu tuachie wataalamu wachakate kwa utaratibu. Sisi kwa nafasi zetu na sisi tufanye kama alivyosema, ni utasari ile mikutano, wananchi wapewe uhuru, wajadili, mwisho wa siku watoe maoni yao. Ninaamini tukiyazingatia haya, tutawaamini wataalamu wetu, tutaamini viongozi wetu, tutawaamini madiwani wetu bila kutumega, kila mmoja kwa nafasi yake. Mnanielewa ndugu zangu? Kitulo oye! Kitulo oye! Nimeona haya niyaseme kwa unyeti wake, lakini pia tuwe na subira, tuwe na subira kwenye mambo haya kwa sababu yanafuata sheria na kanuni za nchi.
Akiwa mmoja wa washiriki katika kikao hicho, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Makete William Makufwe Ametoa mwongozo wa kuufuata katika mchakato wa kuiomba serikali kupitia kwa waziri mwenye dhamana kuhusu ombi la kuanzishwa kwa halmashauri mpya, huku akiahidi kushirikiana kwa pamoja katika kuhakikisha mchakato huo unakamilika.
Nimealikwa kwenye kikao cha wadau wa kata 11 za ambazo zipo katika halmashauri ya wilaya Makete. Viongozi, watendaji kwa maana madiwani, pengine na viongozi wote wameitisha mkutano kwa ajili ya kuanzisha hoja ya kuomba serikali ya igawe halmashauri ya Makete na kuunda kwa halmashauri nyingine ya pili katika eneo hili lenye kata 11. Wilaya ya Makete kwa sasa ina kata 23, ina tarafa 6, ina vijiji 98 na ina vitongoji 455. Sasa kata hizi 11 kwa ushawishi na kwa mawazo yao wameona kwamba ingependeza tukawa na halmashauri mbili katika wilaya hii ya Makete. Kwa kilichofanyika leo ambacho mimi nimealikwa ni kwamba ni kuanza tu mjadala wa namna ya kujenga hoja serikalini ili ianzishwe halmashauri ambayo kwa mapendekezo yao wanapenda iitwe halmashauri ya wilaya ya Kitulo. Kikao hiki kimeshirikisha viongozi wengi kama nilivyosema, lakini mwisho wa siku timu ya wataalamu ambao ni mimi niko kama mkurugenzi tumetoa maelekezo ya mwongozo ambao unapaswa kufuatwa, mwongozo ambao ulishatolewa na TAMISEMI toka mwaka 2020, hatua za kufuatwa katika kuomba kuanzisha mamlaka za utawala hususan halmashauri ya wilaya. Kwa hatua zote tumewaelekeza na kwamba sasa wao sasa wanapaswa sasa kufuata hizo taratibu. Kwa sisi kama halmashauri tuko tayari kutoa ushirikiano kwa maana ya kuendelea kuwapa miongozo na maelekezo mbalimbali ya serikali yanayohusiana na uanzishaji wa mamlaka mpya.